Changamoto kubwa ni umbali kutoka nyumbani kama Mnyanza kilomita 10 hivi hadi uje ufike shuleni.
Tunakutana na changamoto kama sisi watoto wa kike, unakuta mabodaboda nakwambia nikupe lift, sisi tunakuwa tunakataa. Nilikuwa na marafiki ambao walishawishika na wakaweza kupata mimba, sasa hivi wapo nyumbani wanalea watoto. Mimi sijashawishika kwa sababu naona nyumbani kwetu maisha yetu sio mazuri, nataka nisome ili nije kuyabadilisha baadaye maisha ya kwetu hapa nyumbani.
Kipindi cha mvua tunashindwa kuhudhuria vipindi shuleni kwa sababu tunavuka mito, na mito ikijaa huwezi ukavuka, itakusababisha ubaki ili usubiri siku nyingine mpaka maji yanapopungua.
Na kuchukua muda mrefu hadi ufike shule. Ukifika shule tena unakuta ushachelewa, vipindi vishaanza. Ukisema hadi utulie tena kwa sababu umechoka, upumzike kidogo uje uanze tena kusoma kidogo, inakupa uwezo ukafanya vizuri na masomo.
Wanafunzi wanaotoka mbali, discipline yao ni nzuri, wanapenda shule, lakini kwa mazingira wanayotoka, experience niliyoipata kwa ule umbali wa kutoka Mianza kuja Mongola Sekondari, kwa kweli inakatisha tamaa. Ni mbali, ni zaidi ya kilomita kadhaa. Almost mwanafunzi anatembea kutoka kule kuja huku kilomita 30, anarudi tena. Sasa akitoka kule aje huku aingie darasani saa 2, akifika saa 3 amechoka, mwili umechemka. Aje akae darasani, mwili upoe, aanze kusoma, na akifikiria tena safari ya kurudi, performance haiwezi kawa. Mimi ni mwalimu, nimeenda kule kwa mateso niliyoyapata, sitamani tena kurudi huku. Sasa nafikiria yule anaenda kila siku, na nimeenda jua linawaka, je, wakati wa mvua inakuwaje? Kuna haja hata watoto wa mbali wanapofika shule kwanza, tungekuwa tunawapa sehemu wanapumzika kwanza, wana relax. Tunawatia moyo, tunawashauri wakae watulie at least.
Hostel inaweza ikasaidia wanafunzi angalau kuwa accommodated sehemu moja, yani wawekwe sehemu moja, litakuwa limesolve tatizo la umbali, in the way watakuwa wanatumia muda mwingi kusoma wakiwa shuleni. Yeah, ikiwa hivyo nafikiri kwamba itakuwa na msaada mkubwa sana katika mazingira yetu ya shule na watoto wataweza kupata muda wa kusoma. Nafikiri pia ufaulu utaongezeka.
Nakumbuka wanafunzi waliniambia lengo kuu kubadili hadhi ya shule kutoka kutwa kuwa ya bweni, na hii inamaanisha ni kujenga hostel. Na niweze kusema kwamba shirikiana mwanzo mwisho kujenga hiyo hostel 100%.
Wazazi hawakukubali kubaki nyuma, bali walionyesha ushirikiano wao katika kuchangia jitihada za ujenzi wa bweni.
Elimu yangu, kesho yangu, mchango wako, tabasamu langu. Kwa pamoja tuielimishe Tanzania.